Mimi kitu moja mimi lakini haini ya shida.
Sasa nini?
Mimi sitakangi mambo yako, ulinyima mkate asubuhi.
Na mkate ndo unataka kulia.
Mimi sawa kuanga mtoto vitu zako mimi nanyimanga kila saa.
Ah, wewe na pia wewe unanijana nini nyuma ugali. Nikikwambia yangu imeisha unakwanga.
Nasukuma mimi, nasukuma mimi.
Napendanga tu kulilia vitu za watu.
Ni hata mimi liliangi.
Kai, Joska hana pesa.
Mimi ndio nimeona wa kwanza.
Unapendanga kuona wa kwanza na ni mimi ndo nimeokota.
Usitumie, usichukue pesa ya chini, pesa ya chini mbaya kuanga mashetani.
Mimi yangu ni mimi nimeokota.
Hapana, tupa hii pesa kwa utanunua kitu ukule, alafu igeuke jiko ndani ya tumbo, nipatie tu.
Mimi naenda. Watu kuchukua pesa za watu basi
Hapana, hii pesa mbaya, hii pesa iko.
usiwahi niongeleza na mtu na uwanga sana chukua dole.
Hapana, hata we, hata uia, ikuya kuya bai.
Nakusema mimi nakusema.
Twende basi tukanunua mandazi na
Mimi nakunyona tabia mbaya.
hata kuia, usiie, hata kuia, hata kuia, hata kuia fanyaje?
Wewe
Tuchukue hii pesa tukanunue mandazi.
basi nipe mimi nibebe.
Chukua bebe basi, takulia, twende tukanunue mandazi.
Basi nakuanga tu na tabia mbaya mimi.
Chukua watu wakubwa sasa.
Sasa wanashika.
Sasa tumekuwa watu wakubwa.
Many unbearable hours later.
Wewe mwanaki wewe. Naongea na wewe mwanaki, can you go for your box? Unachia nani huku? Stupid. Nilisema mkipita hapa, you make sure umepita na kila kitu kenye uliadmitiwa nayo. Kitu yoyote yenye uliingia na hii shule, upite na hii mlango. Unachia nani huku? Omondi, naona uko sawa? Na si utoke basi, unangoja nini? Harakisha, hurry up my friend.
Tuonane siku ya result.
Utanipata tu huku huku. We John, uko sawa?
Eh.
Si ukuje hii side basi. Kijana, hii ni box.
Eh? Ai, kwani mwalimu inakaa kitanda?
Wewe usiongee vibaya, umesikia wewe?
Ai. Mimi hakuna kitu unaweza niambia mimi.
Eh. Tutakujia results.
Eh?
Tutakujia results.
Ndio.
Utanipata tu huku.
Ah, haina shida.
Utajipata. Next.
Unanishtua.
Wewe muharakishe hapo nyuma. Na muache kufinyana one by one. Wewe kama unakuona wewe.
Ah! Mr. Ndongo.
Yes, Kadusko.
Yes. Ndio naenda nyumbani.
Najua nimetoka kusemaje saa hizi?
Eh?
Nimetoka kusemaje?
Mwalimu umetoka you have come from saying that everybody to take the school and take it out.
Take the school.
No, I want everybody to carry his everything and go with it home.
Ubebe kenye uliadmitiwa nayo upeleke utoke nayo nje, si ndio?
Yes.
Sasa na mbona hujabeba kila kitu yako?
Mwalimu, nimebeba kila kitu. I have everything.
I'm only seeing your box. Where's your mattress?
My mattress.
Yes.
Oh, mattress yangu. Mwalimu, mattress yangu nimeibebea hapa kwa mfuko. This is my mattress.
Kadusko.
Yes, mwalimu.
Is your head functioning properly?
Yes, my head is well. This is my mattress.
You mean umekuwa ukilalia hii kitu?
Eh?
You mean umekuwa ukilalia hii mattress?
Eh, mwalimu, nimekuwa nikilalia hii mattress. Unajua nikiingia shule ilikuwa mattress kubwa. Sasa nimeilalia kutoka form 1 hadi form 4. Ikafika hadi hapa paliko mwalimu. Nimeilalia sana. Kwani imekufurahisha nikuachie? Naweza kuachia uilaliange.
Mwachie nani?
Eh?
Am I your age mate?
No, you're not my age mate.
Unaacha mimi ni rika yako?
Sina kuachia kama mattress ukalaliange.
Wewe. Kadusko, you're a joker. Na nimesha kukwambia you're a joker. Juu hakuna vile unaweza niambia hii mattress umelalia for the past 4 years. Mimi kwangu nyumbani I have such a similar mattress. Tumekuwa tukilalia mimi na bibi yangu for the past 25 years. Na iko vile vile.
Ah, iko vile vile.
Si ndio?
Haijabadilika?
Nimekwambia aje? Iko vile vile.
For 25 years.
25 years.
Hey, mwalimu wewe unalalaga chini wewe. Wewe mlalangi kwa kitanda, unalalaga chini for 25 years na mattress iko the same.
Weka Dusko.
Mwalimu unalalaga chini.
Weka Dusko wewe.
Eh, mwalimu hata ile mambo ya Eh.
Wewe. I'll slap you my friend. Wewe.
Sina sema tu ukweli kama for 25 years na mattress haijabadilika.
Mimi si rika yako.
Sawa, sawa.
Umesikia? Reason nimeleta hiyo mattress, hiyo story ya mattress ni ati nataka ucompare 25 years na 4 years. Hiyo mambo ya bibi kunikalia wewe.
Wewe umekaliwa na bibi mwalimu.
Utapeleka huko nje.
Kama mattress iko the same way, hiyo ni kumaanisha unalalanga nje ama kwa nyumba ya dogi.
Kadusko. Mtoto hizi nguo kunyorosha wewe.
Unaninyorosha aje na mimi si nyororo? Eh?
And you're very rude my friend.
Not rude, sawa. Hata naenda nyumbani so can I leave?
Ngoja.
Eh?
Nini inalia hapa ndani?
Ni kama nina
Nauliza hapa ndani, fungua hapa ndani.
Ni hapa ndani.
Mimi Mjinga, umesikia?
Eh?
I'm not stupid.
Mwalimu, hakuna kitu inalia.
Fungua hapa ndani.
Eh?
Harakisha. Fungua hapa ndani.
Mwalimu, hakuna kitu inalia.
Kadusko, I'll slap you. Fungua hapa ndani.
Mwalimu, hakuna kitu.
Wewe.
Mwalimu, sinasema
Kadusko, I'll slap you.
Don't slap me, mwalimu.
Fungua hapa ndani.
Guy.
Kadusko.
Eh? Ai, anafanya nini ndani ya box? Wewe uliingiaje hapo?
Madam Teresa.
Aha. Nyamaza mwalimu. Aha.
Tulia, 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 tulia.
Nani alimuingisha kwa box?
Madam Teresa, uko aje?
Oh, Mr. Ndung'u, niko sawa lakini shingo inaniuma.
Unaona shingo? Na uliingia hapa ndani?
Mr. Ndung'u. Ah, ni huyu aliniingiza hapa ndani, ni huyu.
Ni huyu? Kadusko.
Eh?
Kadusko.
Yes.
Kwani uliingisha mwalimu kwa box?
Mwalimu, si mimi nilimuingisha ndani ya box.
Unafikiri anadanganya?
Eh?
Eh? Kwani uliingisha mwalimu kwa box?
Nilimuingisha naye niende nyumbani. Unajua nakuanga nimempenda sana, nikaona juu tunafunga shule, nimbebe niende nayo kwangu.
Kadusko, unajua hii ni police case.
Yes. Polisi angalia amegongwa.
Kadusko, unajua hii ni police case.
Eh? Sasa mwalimu, nifanye nilijaribu kumkatia akakataa kuingia box yangu.
Eh?
Nikaona juu niko na box nyingine ya shule, nimuingishe kwa hii ya shule, tuende naye nyumbani. Na yeye ameingia vizuri hadi akatoshea.
Sasa ukaona umkidnap, si ndio?
Eh, sasa naenda naye kwangu. Eh?
Unajua nitakuita polisi wewe.
Hakuna haja ya polisi, hata haja umeumia sweetheart. Mwalimu, hii ni mali yangu.
Wewe Kadusko, hii ni human trafficking.
Ati human trafficking.
This is human trafficking.
Kai mwalimu, hapana.
Unaiba mwalimu unamweka kwa box.
Mwalimu, sikuwa nimemuiba haki.
Eh? Kadusko.
Tunaweza ongea.
Na nani?
Tunaweza ongea hii maneno.
Na nani? Nitakuita polisi.
Kai wai, wasi mwalimu. Wai.
Madam Teresa.
Mr. Maina apeleke hosi.
Mwalimu, nitamkujia, hii ni mali yangu.
Mr. Maina, Mr. Maina.
Madam Teresa uko aje?
Apeleke hosi.
Lazima nikujie mtu wangu.
Tomorrow.
Wash tumbo, wash unaosha tumbo na shilingi yako 20. Ah, mkubwa mkubwa, usipige na gari kwa boss. Karibu sana, karibu sana niweze kukuosha tumbo. Shilingi 20 peke yake. Tafadhali unaosha tumbo haraka haraka. Ah, asante, asante daktari. Ah, hapana. Yaani we mheshimiwa mkubwa unanilipa 15 bob.
Ni nini? Hiyo ni pesa bado.
Kita ai siwezi osha kitambi na 15 bob.
Kwa nini si ni tumbo bado?
Hii ni 3,000.
Kwa nini 3,000?
Hii tumbo si kama zile tumbo zingine.
Tumbo ni tumbo.
Tumbo si tumbo.
Tumbo ni tumbo.
Hii usiniambie hii.
Ona, ona hii tumbo.
Tomorrow for sure.
Nini boss? Walisema mtu anaoshwa mwili ndio ingie ndani ya gari, una sanitize mwili mzima. Hii corona lazima tupambane nayo. Mtu anaoshwa mwili. Ala, siwezi toka huko kwetu kote niogee nyumbani nikijua hapa kwa stage kuna mtu anafaa nioshe mwili. Nioshe mwili niingie ndani ya gari. Hii, I'm not boarding when I'm not nioshe mwili ndio niingie ndani. Hapana boss.
The following day.
Dam, siku hizi sijui mbona wanaume wanakojolea stima.
Kuna wengine?
Usi mwanaume wa kwanza kojolea stima.
Wa?
Kuna mwingine anaishi kwa ghorofa, aliamuka usiku akaona hataenda choo kukojoa, ati akojoa kwa balcony, mkojo mwagike kwa barabara. Kumbe akikojoa kwa balcony alikuwa anakojolea transformer ilikuwa hapo chini, na kuambia transformer ilimutwanga.
Guy.
Eh?
Kutwangwa.
Nasikia majirani walisema ati transformer iliharibu transformer ingine. Na si huo peke yake, bado
The next day.
fungua milango zake. Na mimi pia uniwezeshe nifungue milango yangu. Hey! Halima amenitumia zawadi ya Valentine. What is this? Huyu msichana si wazimu tena. Let me confirm niangalie nini amenitumia. Because Mungu unakuanga wa maajabu. Halima yani. Ngoja kidogo. What is this? Yaani Halima alinitumia mtungi. Halima ananitumia mtu huo msichana ni atanitumia aje mtungi? Atanitumia aje mtungi ati ndio zawadi ya Valentine? Huo msichana ni wa mimi ananitumia mtungi mimi, na bado kwa barua ameandika ati kesho ananitumia kitu kingine. Kama leo ananitumia mtungi, si kesho atatuma mto.
Hata hiyo maombi na rewind. Mungu Baba, usibariki Halima, usimfungulie milango, atanitumiaje mtungi? Naenda kusema arudishwe madhara, hata mimi anatumia mtungi ati.
The next day.
Yaani mtu ameiba ile boxer ilikuwa hapa katikati. Habari ya ofisa, uko salama? Ni Dr. Kadusko ule hospitali ya ploti. Nilikuwa nakuambia nimeibiwa boxer. No, I really need your help. This is a serious case. Because kama daktari tunasemanga excessive stealing of boxers is harmful to someone's health. So utapata hizi boxers zitamharibikia. Akivenya naiba mingi zitambadilisha ageuke akuwe boxer. Akuje kwa hii ploti ya tu box sisi wote tukufe.
Early the next morning.
Hapana, niko busy, niko hospitali na watch ball. Okay. Sasa I'll call you. Acha nimalize ku watch ball. Sawa sawa. Take care, I love you. Sasa kwa heri. Twende kazi. Hey! Ai!
Aiwe Dr. Kadusko, kwani umalizi kuwatch ball?
Tulia madam, wacha nimalize kuwatch hii ball because hii ball yako ni ya maajabu. Mimi inanishangaza, sijaiona ball kama hii. Sijaiona mimba kama hii. Angalia venye mtoto anakaa na sideway.